Wanamchafua mpaka mtoto wa rais Abduli. Lakini ukumbuke, mimi naomba niwakumbushe Watanzania, kipindi Rais Jakaya Kikwete alivyokuwa madarakani, walikuwa walimchafua sana Ridhiwani. Wakiona nyumba nzuri asema hii ni Ridhiwani, wakiona gari nzuri hili ni Ridhiwani, wakiona masheri mengi huyu ni Ridhiwani. Mwisho wa siku Mheshimiwa Jakaya ametoka madarakani, Ridhiwani anaishi maisha yake ya kawaida, kila mtu anashangaa, kumbe huyu bwana alikuwa anasema tu vitu hivyo hana. Ridhiwani anaishi maisha ya kawaida, ni raia wa kawaida, maisha ya kawaida tunaishi naye, tunanunulia nyama pamoja, watu wanasema ah. Na ndivyo ilivyo kwamba sasa hivi imekuwa kwamba watu wanaanza kumchafua mtoto wa rais, wanaanza kusema ni bilionea na ukwasi mkubwa sana. Mimi ninamfahamu Abduli, namfahamu sana, maisha yake ni ya kawaida, anaishi maisha kama mtoto mwingine wa kawaida. Sasa najiuliza, Abduli kuwa mtoto wa rais ni dhambi? Hivi ingekuwa wewe umezaliwa kwenye familia ya rais, kwa sababu Mama Samia hakuzaliwa kama atakuwa rais, amekuja akapata nafasi ya urais na ana familia na watoto wake. Au mimi leo sasa Alex Msama, ningekuwa ni baba yangu ambaye sasa hivi ni marehemu, angekuwa ni rais, nimekuwa mtoto wa rais, ni dhambi? Kwa hiyo kuwa mtoto wa kiongozi si dhambi. Kuwa mtoto wa Majaliwa sio dhambi, kuwa mtoto wa Mwigulu sio dhambi, kuwa mtoto hata wa rais Urusi sio dhambi, ndio maana yake. Kwa hiyo kiongozi wetu anachafuliwa, lakini haya maneno si ya kweli. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais kwamba hawa wanasiasa wananunulika, wamenunuliwa, wamepewa pesa ili kumchafua rais. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, hawa wanasiasa wanaomchafua au hawa wote wanaotengeneza maneno ya kumchafua, hawafananishe kama vyura vilivyo ndani ya maji. Vile vile vinanguruma tu, vinanguruma, lakini havizuii kulala usingizi. Mwenye nyumba analala usingizi kabisa. Kwa hiyo havidharau vifanye kama vyura.